Kwa hii nafasi umenipatia. Nataka niseme hivi. Unajua saa hii mimi nafurahia sana na nimejaa furaha ndani ya moyo wangu. Kwa sababu gani? Ma-Gen Z tulisimama hapa tukawaambia HAMUEZANI na Ruto. Saa hii nimeona ma-Gen Z saa hii wamesha throw towel chini, wameona ni kunoma, ni kufaya. Na mimi wacha niwaambie, hii Kenya mnaiona hii, hata sisi vile tuko hapa, tuko hapa hivi, kiongozi lazima apatiwe heshima yake. As long as president ameingia hapo, ako hapo kikatiba, no matter what. Hata ufanye nini, uchimbe kaburi, uingie ndani, upige nduru, ufanye nini, hauwezi mtoa hapo, ni mpaka wakati wa kura. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu saa hii mumeshaona mbele kina Benson Mwangi na ule former CJ ambaye anajiita sijui Mutunga. Hao ndo watu ambao wametumia ma-Gen Z Kenya sana. Ukiangalia saa hii Gachagua anajivinjari Amerika. Gen Z mwenye alikuwa anaenda hapa anarushia polisi mawe, saa hii anateseka, anazunguka zunguka kama mbuzi imefungwa mahali pamoja. Mnakuja kutuambia nini? Fuateni basi Gachagua muende naye Amerika. Kwa nini Gachagua? Yeye ndo alikuwa anawa incite. Anawa incite, sijui endeni kwa barabara, sijui mjipigania haki yenu. Sasa hii nimeona mama mwingine analia vile ameibiwa. Masupermarket zimevunjwa. Wewe unakuja kuibia Mkenya mwenzako, alafu unakuja kusema unapigania nchi. Unapigania nchi gani? Na wewe ndio umekuwa mporaji na mwizi. Unaibia nchi yako. Unaibia mtu mwenye ameamka asubuhi saa 12 ama saa 11, ameacha majukumu mengine aende atafute. Ameshafika, amejenga, amefika, ameweka biashara supermarket. Nimeshangaa mama mwingine analia, anasema alianza biashara yake na mafuta ya 5 liters, mafuta ya taa, akaenda 10 liters, 20 liters, amefika mpaka kuna supermarket. Mnajua imemcost how long na imemcost pain kiaje? Mnakuja kutuambia hapa ati wewe kazi yako ni uende ufuate fuate ukienda kuiba. Unaweza toka na mwenzako, mnatoka nyinyi haujui mtu ako na intention gani. Wewe umetoka na intention, mnaenda maandamano ya amani. Kumbe mwingine intention yake amejificha ndani yako aibe. Na ndio unakuja unapata waizi wameiba zaidi. Ati tukija kusema hapa Ruto akiongea mnaanza kucomplain. Bwana, wacha wapigwe miguu. Wacha wapigwe risasi mguu kabisa. Hiyo ni mchezo bwana. Unajua wanasema correct the king, put the sword on your throat. Unajaribu kupigana na kiongozi utawezana? Ni kama unataka mali kwa wazazi wako, enda na panga. Mzazi mgani atakupatia urithi na panga kama umeshika kwa mkono mabunduki? Bwana, mimi ninawaambia hivi vijana na ninasema hivi.
Kidogo, oda, oda kidogo. Kuja ulize hiyo swali.
Mr. Speaker, mimi naitwa Moses Atadi kutoka Kakamega. Nauliza beshta yangu, kupiga mwananchi risasi kwa miguu ndio itakuwa solution ama ndio itafanikisha Kenya mbele ama nyuma? Na ukipiga mwananchi nini risasi ndio itafanya upite ama urudi nyuma ama uende mbele ama Kenya ndio isimame?
Okay. Unaona hajasikia vizuri, wacha niseme. Sijasema kila mwananchi. Mbali imesemekana mwizi, tofautisha mwizi na mtu mwenye ako na akili timamu. Uende kama una akili timamu. So wacha tuseme hivi. Ile kitu yenye iko hapa katika taifa la Kenya, lazima tutaheshimu sheria. Na hii ndio unakuja unapata. Mimi sasa hivi nasema hivi, ukirudi kwa barabara tena, nimeona ma-Gen Z.
Order. Yes.
Nataka kuuliza member.
Songa Kakamega.
Mimi nataka kuuliza swali.
Order, order.
Songa hapa, songa hapa mzee.
Kupiga risasi. Huyu mtoto mwenye amepigwa Njoki Ndung'u, huyu mwenye amepigwa huyu mtoto wa miaka 12 alikuwa anaiba?
Sawa, umemaliza kuongea. Wacha nikuulize, wewe uko na ushahidi uliona akipigwa? Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Uko na ushahidi? Uko na ushahidi? Umemuona? Kama uko na shida enda kotini.
Koti iko bwana, enda koti bwana, enda koti, enda koti, enda koti.
Uko na ushahidi hao ni waizi wanapiga.
Kama huna ushahidi enda koti, usikuje kutuambia hapa, enda kotini, enda kotini.
Yako na ushahidi hao wanapigwa na waizi.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi,
Wanachukua makosa mjamii.
Order, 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 order. Order.
Inua mkono mjamii.
Order, order. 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 Nimesema order. Order, order. Order. Nimesema piga tu kelele. Order, order wewe. Order. Nimesema piga tu kelele, but hapa kuingia hapa. Kama uko na kitu inua mkono. Kama uko na jambo inua mkono. Vile wenzako wameinua hapa mkono, wakauliza swali. Ukiendelea kuweka hapa.
So nataka niseme hivi, kuna mambo
We. Kula vizuri, unakula mali ya serikali na una complain. Tulia hapa.
nataka niseme hivi, kuna mambo ambayo inatendeka katika taifa la Kenya na ile kitu inaitwa propaganda. Watu, wacha nikwambie, uongo unanunulika sana kuliko ukweli, na ukweli unapokuja inakuja inapata watu wengine sasa ndio waanze kusema "I wish I knew." Na mimi nataka niwaambie Wakenya wazalendo, you like it or not, mimi nasema kama kuna kiongozi ako ready kutoa Ruto kumchallenge, mimi nimengojea 2027 we will meet here in Jacaranda. Na mimi nasema we mwenye unasema Ruto one term, usitoroke, ukuje tu hapa Jacaranda, don't run away because mimi ninajua niko in a winning team, niko kwa winning team. Wewe kama una kura, shauri yako, eh?
We nani?
Unaongea kama mjinga.
Kawala, Kawala, Kawala.
Huyu jamani mjinga sana,
Order, order.
na yeye ndo mtu akiongea anaongea. Eh bwana,
Order, order. Sawa, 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 sawa. Kawala.
mtu akiongea kwake vibaya anaongea.